Za masomo ya fizikia, kemia na biolojia katika shule ya sekondari Sirari ulianza mwaka 2014. Mradi huu umekuwa ukijengwa kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, mradi huu umefikia hatua ya uwekaji wa samani, mfumo wa gesi, mfumo wa umeme, mfumo wa maji na uwekaji wa vikinga moto kwa gharama za Tanzania shilingi milioni 154,475,000. Kati ya hizo shilingi milioni 15,74,500 ni kutokana na michango ya wananchi na shilingi milioni 136,400,500 ni mchango wa halmashauri ya wilaya ya Tarime. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, ujenzi wa mradi wa maabara katika shule ya sekondari Sirari una malengo yafuatayo: Moja, kuongeza ufanisi katika ufundishaji na ujifunzaji wa masomo ya sayansi kwa vitendo. Mbili, kuwezesha wanafunzi kufanya majaribio ya sayansi kwa vitendo na kuwajengea msingi bora wa kuwa watafiti na wataalamu wa kuijenga Tanzania ya viwanda. Tatu, kuongeza ufaulu kwa wanafunzi katika masomo ya sayansi. Nne, kuwa mahali salama na sahihi pa kuhifadhi kemikali za vifaa vya sayansi.
Nikupongezeni kwa kupata maabara ya sayansi. Serikali yetu ya awamu ya nne chini ya rais wetu mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alitoa agizo la shule za sekondari kujengwa maabara, akilenga tuweze kuwa na ufaulu mzuri kwa wanafunzi ambao wanachukua masomo ya sayansi. Lakini katika awamu yetu hii ya nne ya tano, waziri wetu mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa ametoa maelekezo maabara ambazo zilianzishwa kujengwa kwa kipindi kirefu bila kukamilika ziweze kukamilishwa na ziende kutoa huduma kwa wanafunzi. Sasa maabara hizi zina uwiano moja kwa moja na mikakati pamoja na vipaumbele vya serikali yetu ya awamu ya tano katika kukuza uchumi wa taifa letu. Vijana wanaposoma masomo ya sayansi, sasa hivi tupo katika zama za sayansi na teknolojia. Serikali yetu imedhamiria kukuza uchumi wake kupitia viwanda, viwanda ambavyo lazima tupate wataalamu kuviendesha, kuvianzisha kupitia maabara ya chemistry, physics and biology. Tunapata wakemia katika viwanda mbalimbali ambao watatumia taaluma yao ya somo lao la chemistry kuweza kuchanganya na kupata bidhaa nzuri. Lakini kupitia physics tunapata mainjinia wa kutosha ili waweze kushiriki katika kuendesha mashine, lakini pia kubuni mashine mbalimbali. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ubunifu wa mashine ndogo ndogo unawezekana.